Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, leo nimeweza kufika katika maeneo ya Igombe, lakini nimeweza kufika katika maeneo ya ziwani huku ambapo kidogo watu wapo wanajitafutia riziki kwa namna ya kuvua samaki, lakini pia kuna mafundi ambao wanatengeneza vyombo ambavyo vina uwezo wa kuingia majini na kufanya shughuli ya uvuvi vizuri kabisa bila mashaka yoyote, japokuwa kuna watu ambao wanakuwaga na imani potofu kwamba mtumbwi unapokuwa umeingia ndani ya maji au ziwani daima tu ni kuzama. Hizo mambo zinakuwa hazipo. Nipo na fundi ambaye nitazungumza naye hapa kuweza kujua mawili matatu ni jinsi gani wao wanaweza kuimarisha vyombo hivi vinakuwa imara kabisa na kuweza kuhakikisha basi havinakuwa havina madhara yoyote pindi vinapokuwa vinaingia ziwani. Mzee wangu, heshima yako.
Madhara bwana hayawezi yakapatikana kwa sababu tayari na maana chombo kama chombo hiki tayari sasa kimekwenda kwenye ubora, na kinapokwenda kwenye ubora lazima kiwe kizuri.
Ndio. Sawa sawa. Tukianzia hapo hapa. Chombo kama hiki labda kuziba hivyo unaweza ukachukua siku ngapi?
Hapa inategemeana na ukubwa wa chombo. Kuna vyombo vingine huwa naziba kuchukua siku 3, vingine kabisa huwa ni siku 4.
Sawa sawa.
Zile siku 4 ziko hivi, wewe si umeamua kunirekodi bwana, ziko hivi. Zile siku 4 kule kwa wastani huwa ni siku hizi, unaanzia asubuhi ya saa 1 mpaka saa 1 jioni.
Siku mbili.
Huku tena unageuza mtumba chombo kama hiki, huku siku hizi 2, na bado hapo hapo ndani ya zile siku 2 kuna siku zingine 2 zinakuwa ni 6. Kuna gundi moja inapakwa humu kama unavyoona, ile gundi na changanyo inakuja inapakwa humu, siku moja kule, siku nyingine huko.
Sawa sawa, pembeni.
Hizo ni siku 6 katika kutafuta ubora. Kama mumiliki sasa mwenye chombo ana rangi, maana inategemeana kama ulivyoona kuna rangi tofauti tofauti. Maana kama ana rangi zake labda tuseme 2 au 3, ni yeye sasa kule lazima upake rangi kwa siku hii,
Moja.
unageukia tena kuna paka rangi siku moja. Hapo unakuwa umemaliza kazi yake, unamkabidhi bwana ye chombo chetu. Maana usije ukasema chombo chako unakuwa umekosea, kwa sababu hiki chombo kinategemewa na umma. Sema bwana, chombo chetu sasa kimekamilika na kukabidhi, tayari unakuwa umemaliza kazi yake. Sasa ni yeye sasa kutafuta wale wachakataji wanaoenda huko sasa.
Sawa. Tunaona unatumia material ya pamba haya. Vipi? Maana tunajua pamba ikishapata maji kidogo inakuwa na unyevunyevu ambao unaweza ukapenyeza maji. Sasa vipi labda inakuwaje kwa material haya? Una uhakika nayo?
Haya material yako hivi, ndio maana nikatanguliza kwamba baada ya kupiga hapa sasa hii mistari inatakiwa ulete gundi ya kupitisha ili maji yasifanyeje, yasipite, yasipenye hapa.
Sawa. Okay.
Nafikiri chongo umenielewa mpaka hapo.
Sawa sawa. Hapo mimi nimekuelewa. Okay, sawa. Changamoto zaidi ni zipi labda kama fundi, kwa sababu tunajua kwenye vitu kama hivi lazima changamoto ziwepo, na ukiangalia lazima maisha yaendelee mengine, si ndio?
Changamoto za hapa kwa hivi vyombo iko hivi, kwa sababu ndio maana nikwambia hakuna kazi inayokosa changamoto. Unaweza kukuta changamoto imekuja kwenye ulipaji, yule uliyemtengenezea chombo anakuwa ni msumbufu. Kwa hiyo unaenda nayo hivyo hivyo, kwa sababu ndio maisha ambayo yalivyo sasa hivi. Nakwambia bwana, basi chukua taka 5,000 kwanza niingie kwanza humo, maana ndio kazi zenyewe zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa huwa ni hiyo, maana hakulipi kwa wakati unaitakiwa.
Sawa. Okay. Kwa hiyo chombo kama hiki unaweza ukakitengenezea kwa shilingi ngapi labda kwa swali la haraka?
Aha, ndio maana nilizungumza kwamba mapema huwa kuna mapatano na inategemeana na ukubwa wa mtumbu.
Sawa sawa.
Hizo habari nilizokutajia hapo kwamba sasa umemkabidhi mtu anashughulika, yani hapo tofauti na 120,000 na 30 siwezi nikafanya kazi, kwa sababu huo mzunguko niliokutajia wa gundi, rangi na kuziba lazima uwemo. Wakati huo sasa chakula ni yeye, chai unywe asubuhi na saa 7 ule ugali kila siku mpaka utakapomaliza shughuli.
Nikurudishe nyuma kidogo. Hii shughuli wewe umeianza kwa muda gani, yani toka mwaka gani labda umeanza shughuli hii ya kutengeneza vifaa kama hivi?
Hii shughuli si kwamba nilijipa tu hii shughuli, kama mnavyojua sisi kule Kigoma wazee wetu walikuwa ndio hizi kazi.
Yeah.
Sasa kabla hajaenda huko anakotakiwa kwamba aende sasa katika mapumziko, lazima kwambia sasa, shehe kaa hapa. Utakapokuwa umekaa hapa, maana hakuna vitu vinavyokosa urithi. Lazima urithi uwepo. Shehe kaa hapa. Unaniona hapa 1 2 3 napiga napiga napiga, sasa wewe kamata sasa hapo. Si kwamba tu nilitoka kwamba sasa nafanya, hapana. Hii kazi ni ya urithi.
Sawa sawa.
Bwana, sasa kwa sababu nakurithisha hii kazi, kama wewe Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia kuwa hai, basi itakuwa ni endelevu kwako. Unaona bwana?
Kwa hiyo kuna uwezekano na wewe wa kurithisha.
Ndio hivyo ilivyo. Sasa watoto wa siku hizi, naomba nisikilize vizuri. Pindi utakapomwambia bwana sasa twende tukakae pale kwenye lile jua ili uangalie sasa nitakapokuwa nimeitwa mbele ya haki ukae hapa. Anakuambia wewe mzee, wewe umeshoa mipango ni?
Shule mzee, shule.
Unaona? Sasa hivyo vitu vinakuwa havipendezi, kwa sababu mimi najua hakuna kazi ambayo inayokosa mrithi wake. Lazima kazi yoyote iwe na mrithi. Bwana, mimi na leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo natakiwa wewe hapa sasa ukaimu hii nafasi. Kwa hiyo anapokuwa amekataa sasa, inabidi sasa ukae sasa wewe mwenyewe sasa kwa kufanya hiyo kazi, maana hakuna jinsi. Maana sasa amekataa sana kazi zake bwana. Au hata kama hana kazi anaweza kuwa amejipanga anavyojua yeye.
Okay, kumalizia, vifaa hivi vinatengenezwa labda kwa mbao za aina gani? Kwa sababu tunajua huwa kuna kila aina ya mbao, kuna sijui mwininga, sijui nini. Ni mbao gani ambazo zinatakiwa hasa kutengeneza vifaa kama hivi?
Aha. Mbao bwana, mbao ni aina nyingi ya mbao. Au tuseme miti. Iko hivi. Muninga siku za nyuma au tuseme miaka ya nyuma ndio ulikuwa na bei rahisi, ambapo unaweza ukaufuata ukaleta zile mbao na ukatengeneza chombo cha namna hii kwa urahisi.
Sawa sawa.
Lakini kwa muda huu ukiambiwa ubao wa muninga kwanza utoe pale Sabasaba mpaka kuja kufika hapa, unakimbilia 40 kama na 8 ubao umoja. Ndio maana kuna miti sasa hivi, miti iko aina mingi. Kuna msaderera, kuna mkariverio, sijui kuna mkaratusi, yote yanatengeneza haya.
Yote inatengenezwa. Sawa sawa.
Ehe. Sasa
Lakini ili uwe imara zaidi, unategemea utengenezee mbao gani? Mbao za aina gani?
inategemeana na mti, kwa sababu unaweza kutumia msaderera na ule mti wa msaderera kama umepasua ule mti umekomaa ni imara zaidi, kwa sababu kama unavyojua kuna miti mingine unaweza kukuta mtu amepasua ile miti haikidhi kutengeneza mtumbwi, unakuta bado ni mchanga.
Sawa sawa.
Sasa ukienda kwenye mtumbwi tena unakuwa ni shida, huwezi ukachukua miaka miwili mitatu, hapana. Sasa mtu ukitaka safi kama ni msaderera ndio unachukua sasa uliokomaa, na ndio maana unaona mpaka dakika ya sasa hivi kulingana na urahisi wa hivi vitu, ukitaka vizuri zaidi unavuka pale Ukerewe, maana pale Ukerewe kuna msitu ambao bado unatoka hizi mbao za misaderera. Sasa unatafuta mti uliokomaa, unamwambia fundi pasua na pasua, ndio unakuja sasa unatengeneza chombo kama hiki.
Asante sana mzee. Mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Haina shida, hamna tatizo.
Lakini pia pole na kazi. Sawa mtazamaji, bado tunaendelea kupiga story na wahusika katika eneo hili. Kama nilivyokuambia hapa ni Igombe, lakini tuko katika maeneo ya Mwaloni, watu wanasema ni ziwani hapa. Hali ya hewa nzuri.
Labda kwa jina kunijua ni Kabangaja.
Sawa sawa sawa. Mzee anasema jina?
Kabangaja.
Sawa, mzee Kabangaja ni Mwaro wa Kabangaja.
Mwalo wa Kabangaja.
Lakini mzee pia hata jina lako kuniambia.
Mimi bwana naitwa Khalid Habibu.
Okay. Halid Habibu.
Ehe. Habibu.
Sawa sawa mzee.
Labda na huko kwenye mababu na kwenyewe.
Sawa. Mzee anaitwa Halid Habibu. Sawa, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu ambao wapo katika maeneo haya ili kuweza kujua ni vitu gani hasa ambavyo wao wanavifanya na shughuli zinaendaje, kwa sababu tunajua kabisa kila eneo huwa kuna ustaarabu wake. Sasa tunaweza ukaja maeneo kama haya upasi kuvaa viatu au upasi kuvaa nguo. Kwa hiyo masharti pia yanakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuwatafuta wenyeji na kuweza kuzungumza nao. Nipo na kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Salama kabisa.
Mimi mzima kabisa.
I see. Sasa mimi hapa nachotaka kujua ni wewe tu uniambie vipi unaonaje mazingira ya hapa na shughuli za hapa kubwa hasa ni zipi? Kwa jina.
Kwa jina naitwa Hamisi Fredi, mimi mwenyeji wa Kabangaja.
Sawa sawa.
Shughuli nyingi za hapa tunatumia ni uvuvi wa dagaa.
Okay.
Uvuvi wa dagaa ndo tunafanya shughuli zetu hapa, na mara nyingi sisi wavuvi tunaenda kuvua ziwani, tunakuja na dagaa kama kawaida, tunakuja nazo, tunakuja kufanya nini? Kuja kuuza hapa Mwaloni. Ndio shughuli zetu zimetuweka hapa.
Labda changamoto hasa ni zipi? Kwa sababu tunajua wakati wa kuna nyakati za kupatikana dagaa na kukosekana dagaa. Hapa katikati changamoto hasa ni zipi?
Changamoto sasa hivi, kwanza changamoto ya kwanza kwenye uvuvi wetu wa dagaa, dagaa sasa hivi hazipatikani kwa wingi. Dagaa kama vimepungua kiasi kikubwa. Alafu kingine kinachochangia huu upepo unauona hapa, ina maana wategaji ziwani hawaendi walio wengi. Kulingana na vyombo vyetu tunavyoviona hivi, ina maana kwa upepo kama huu ziwani wategaji wengi hawaendi. Sasa unajikuta sasa hivi dagaa kupatikana tena bado kuna changamoto sana. Yaani hali bado ni mbaya sana. Na ndio maana tunashindwa kufanya kazi kwa uhuru.
Jioni lazima
Umezungumzia dagaa, vipi samaki ni wagumu sana kupatikana katika maeneo haya?
Samaki sasa hivi na zenyewe ni ngumu kulingana na hali ya upepo ulivyo unavyopiga sasa hivi, samaki wanapatikana wenyewe. Na maana ilivyokata dagaa mara nyingi samaki wanavulika kulingana na dagaa zinapatikana ziwani. Lakini dagaa wanapokuwa wamepungua na samaki na zenyewe fanyaje? Zinapungua. Sasa dagaa zinapoanza kuonekana unakuta na samaki na zenyewe asili za ndani ya samaki anamfuata dagaa. Unaona bana. Sasa dagaa anapokuwa labda hapatikani, samaki unakuta na wenyewe sijui anakuwa ameenda wapi majini. Lakini dagaa zikianza kupatikana, samaki na wenyewe anapatikana. Sasa hivi bado kuna hali bado mbaya sana.
Kwa kuzungumzia bei kwa sasa, bei ya dagaa labda debe lina shilingi ngapi?
Debe ya dagaa sasa hivi ni 20,000, 18.
Hapo hawapatikani.
Hapa hawapatikani. Ikiwa anapatikana kwa wingi nakuta labda kwenye 10, 11 mpaka 6 waga nafika.
Sawa sawa.
Mpaka 7 watu wanauza dumu moja. Lakini sasa hivi unakuta dagaa hapa ni 15, 17, 18 mpaka 20 anafika. Kulingana na hali ilivyo ya upepo ni mgumu, watu waende ziwani.
Sawa, vitendea kazi ambazo ni nyavu sasa.
Tunapata nguvu, wategaji wanatafuta wale wajeshi, wanaingia kazini kwenda kufanya kazi.
Huo ni kwa ajili ya uvuvi wa dagaa. Vipi uvuvi wa samaki?
Uvuvi wa samaki na wenyewe wanaandaa nyavu. Sawa, ambazo zimealishwa sasa hivi ni anaandaa nyavu na yeye anaandaa nani, anaenda kutega maji. Maana watu wa samaki wenyewe waga wanaenda kama ni saa 10 wanaanza kuondoka, wanakuja enda wanalala humo mpaka asubuhi. Lakini mtu wa dagaa anaweza kaenda akatega dagaa kulingana na upepo umeingia, yeye anawahi anakimbia. Lakini mtu wa sangara upepo ukiingia, yeye bado yumo ziwani.
Okay, kwa kumalizia sasa, lipi neno lako la mwisho na kwa ushauri na ushauri wako kwa wavuvi wenzako kwa ujumla?
Ushauri wangu wa mwisho, dagaa sasa hivi kwanza ni ngumu. Alafu najikuta changamoto tulionayo sisi wavuvi huku kulingana na bei ya mafuta. Kwa kweli mafuta ni kitu ambacho kimeshatuathiri kiasi kikubwa. Kwa mfano tunategemea labda mwezi huu anashuka, kumbe tena anazidi kufanya nini? Kuongezeka. Sasa unajikuta kwamba mtegaji unatakiwa uende na lita 40 au 30 kwenda ziwani. Ukipigia lita 30 unaenda ziwani unakuja labda na dumu mbili za dagaa au dumu moja na kidogo. Sasa unakuta tayari umeshaingiza hasara kwenye nini? Kwenye chombo. Sasa unajikuta changamoto, tajiri anapofikisha bana dumu moja dumu mbili, gharama mafuta haijarudi. Mafuta amenunua kila lita sijui 3000 sijui 800 sasa hivi. Sasa unajikuta kwamba labda amechukua lita 40, unajikuta hapo tayari hasara imeshaingia. Sasa kapiga vimori viwili vitatu, unaunguza na hata mafuta ziwani. Kazi inaingia. Unakuta changamoto, mtu achezesha kitu afanyeje? Basi ndio hivyo.
Mimi nashukuru sana. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia changamoto zipo nyingi na kila kazi huwa ina changamoto yake, na hususan kwenye hili swala la uvuvi. Changamoto hasa ndio hivyo, watu wanalilia mafuta kupanda kwa bei. Nafikiri mama ataliona hilo na atalifikiria pia kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Kitu cha kufanya mimi ni kusii tu endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Na uendelee kupata zile habari zote ambazo tunakuwa tumeziweka hapa. Bana, bado nipo Igombe na kisiwa ni Kabangaja. Yes, tunaendelea kupiga story na watu ambao wako katika eneo hili hususan wavuvi pamoja na mafundi kama ulivyomsikia mzee wangu wa Kigoma.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua na Kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.